Ebana, mambo yamezidi kuwa makubwa kama sio mazito sana hapa nyumbani Tanzania, na imekuja tu baada ya mtu mzima H Baba ambaye tunaamini kwamba ni mfuasi mkubwa sana wa Harmonize ama Konde Gang Music Worldwide kuweza kuzungumza ya kwake ya moyoni ambayo aliweza kuyazungumza baada ya Harmonize kuweza kumtambulisha rasmi bidada Anjella kama mwanamuziki rasmi wa kike ndani ya lebo ya Konde Gang Music Worldwide. Bana, mtu mzima H Baba aliweza kuzungumza vitu vingi sana kiasi kwamba mpaka aliweza kutikisa na kuweza kutikisa watu wote hapa nyumbani Tanzania juu ya kile ambacho aliweza kuzungumza. Najua kwamba we kama ni mtu ambaye tayari umeshapita pita kwenye mitandao ya kijamii kama vile Instagram, naamini kwamba basi kuna info ambazo tayari umekwisha zipata kumhusu mtu mzima H Baba juu ya kile ambacho jana aliweza kubonga baada ya mtu mzima Harmonize kuweza kumtambulisha rasmi bidada Anjella kama mwanamuziki wa kwanza wa kike ndani ya rekodi lebo ya Konde Gang Music Worldwide. Bana, jana H Baba aliweza kusema vitu vingi sana kiasi kwamba watu wengi waliweza kushangaa. Moja kati ya kitu ambacho kiliweza kushangaza watu wengi hapa nyumbani Tanzania ni pale ambapo mtu mzima Vanny Boy, mtu mzima ya H Baba aliweza kuweka wazi kwamba RayVanny studio ama rekodi lebo ambayo aliweza kuizindua basi sio ya kwake bali ni rekodi lebo ya watu wa Zimbabwe, ambapo aliweza kumtaja Adam Juma kama miongoni kati ya watu ambao wanamiliki rekodi lebo hiyo. So akimaanisha kwamba RayVanny yeye ni kama kivuli tu, bali kuna watu ambao wanamiliki rekodi lebo hiyo. Ni miongoni kati mwa habari ambazo watu wengi sana ziliweza kuwashangaza. Lakini basi ndo hivyo bana, hii ni Msafi Media. Kama bado hujapata nafasi ya kuweza kusubscribe, na kuomba tuweze kubonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii ambalo limeandikwa subscribe, na kisha basi utaweza kuona alama ya kengele, na hapo utakuwa na bonge mokula chance la kuzidi kupata habari na info kibao ambazo tunakuwa tunaziweka hapo kila siku. Lakini pia tufollow pale Instagram kama Msafi Media. Siko peke yangu, niko na mwanangu wa nguvu kabisa hapa.
Ramadhani Hussein Ngore. E bwana Nikimani, povu ambalo amelitoa Mwijaku jana pamoja na H Baba lilikuwa ni povu la kitaifa, kwamba povu lile ambalo ameweza kulitoa nikiingia katika mitandao ya kijamii mfano Instagram, YouTube, naweza nikasema wamefanikiwa kwa asilimia kubwa sana kuweza kusimamisha mitandao ya kijamii.
Yo. H Baba. Yep. Yep.
Lakini pia Adam Juma ambaye anamzungumzia, mimi namfahamu kwa muda mrefu sana na ni producer ambaye anafanya vizuri na alifanya vizuri sana, na kuna baadhi ya ngoma kali sana ameweza kuifanya.
Okay. Sawa.
Kuna ngoma ambayo inafahamika kwa jina la 3D, ngoma ambayo rasmi jina lake inaitwa Utamu. Walifanya 3D watatu, akiwepo Diamond, Dimpoz pamoja na Dully Sykes, ngoma ambayo inafahamika kwa jina la Utamu Utamu.
Oh.
Ngoma ile miaka 5 kama sikosei ama 6 hivi iliyopita iliachiwaga katika studio hiyo hiyo ya Next Level ya Adam Juma, na ilifanya vizuri sana, imekimbiza vizuri.
Yo.
Na ninavyofahamu kwamba Adam Juma ni producer ambaye yuko vizuri na anaendelea kufanya kazi yake akiwa katika ubora zaidi. Na kwa hiki ambacho amekifanya RayVanny kufungua studio yake ambayo ameipa jina la Next Level Music ni kitu kizuri pia. Ukikumbuka kwamba kipindi cha Sharobaro Records anaachia rekodi yake ya Sharobaro Record, kulikuwa pia kuna Sharo Millionaire, naye pia alikuwa akijiita Sharobaro. Baadaye kesi ikawa kubwa, wakapelekana mpaka mahakamani. Mwisho wa siku wakabidi wagawane majina. Sharobaro akabaki na Sharobaro kama kawaida, na Sharobaro akajiita Sharobaro Millionaire, ili mradi kuonyesha tofauti kati yake yule Sharobaro Record na Sharobaro Millionaire, na hatimaye walifanikiwa na ugomvi ukaisha hapo na watu walifanya kazi kubwa sana. Lakini pia binadamu bwana ni watu ambao hawana fadhila. Huwezi kufanya kitu alafu binadamu wakakisupport kile kitu ambacho unakifanya.
Oh.
Simaanishi kwamba na base kwa mtu mmoja sana, lakini nataka nikufafanulie kidogo.
Yep.
Wakati Diamond Platnumz anaachia kituo chake ama kampuni yake ama kiwanda chake cha Diamond Karanga, watu wengi walisema kwamba ile kampuni ama ile industry yake ilikuwa sio ya kwake, ilikuwa ni ya baadhi ya watu wengine ambao walitagiwa kwamba ni wa huko mbele.
Sio ya kwake. Yo.
Lakini mwisho wa siku tuliona kwamba hakuna mtu yoyote ambaye ameweza kusimamia, ni Diamond Platnumz. Lakini pia ukiachana na hivyo, studio wakati anaanza kuifungua Wasafi, ilisemekana kwamba pia sio ya kwake, otherwise na radio na TV pia sio ya kwake, kuna watu ambao walitagiwa kwamba ndio vya kwao. Kwa hiyo kwa design hii inatupelekea kwamba tuamini kwamba wabongo wengi huwa hatupendi maendeleo ya wenzetu, wanachokifanya huwa hatuwezi kukisupport kwa moyo mmoja.
Rayvanny ameamua kujitoa kimasomaso. Rayvanny ameamua kuweza kuikuza industry yake ya mziki. Tunachotakiwa wabongo tu support, tuache uchawa katika vitu ambavyo pengine havina maana. Wengi tumeona kwamba wakati Rayvanny anaweza kujulisha ama kuitambulisha record label yake ya Next Level Music, kulikuwa kuna mapresenter wengi, lakini kulikuwa kuna media mbalimbali zilikuwa pale. Ina maana kama kweli ilikuwa inahusika na hivyo, pengine tungeona kitu ambacho kimefanyika. Sijui ni Kimani unazungumziaje hapo?
Alright, mimi niseme kwamba baada ya kuweza kumwona mtu mzima H Baba akizungumza tena, aliweza kuzungumza kwa mkazo kinoma, ambapo aliweza kusema kwamba Konde Gang Music World is for life, is forever, na akaweza kuweka mkazo mkubwa sana baada ya kuweza kusema kwamba Rayvanny ama mtu mzima Vanny Boy record label ambayo ameweza kuifungua basi si ya kwake, bali kuna watu ambao tayari wamewekeza pale pesa zao ama wameingiza ubia. Kwa hiyo ni issue ambazo of course hata mimi mwenyewe ziliweza kunishangaza kidogo, lakini yote kwa yote mimi naamini kwamba Vanny Boy ana uwezo mkubwa sana wa kuweza kufungua record label kama ambavyo jinsi ambavyo anaonekana, make ni mwanamuziki mzuri sana ambaye ameweza kuvuna pesa ndefu, make yupo kwenye game la muziki wa Bongo Flava kwa muda mrefu sana, lakini pia ngoma zake ambazo anaziachia basi zinakubalika sana kitaani, lakini pia ni miongoni kati ya wasanii ambao wanafanya poa kinoma hapa nyumbani Tanzania. Naamini kwamba ukiwataja wanamuziki wa nne ambao wanafanya poa hapa Bongo, basi huwezi acha mtaja Vanny Boy ama Rayvanny, kwa naamini kwamba hawezi kushindwa kufungua rekodi lebo hiyo ambayo inaitwa Next Level Music, you got what I'm saying. Lakini pia H Baba bana akuweza kuishia pale. Jana ilikuwa ni siku ya vitu vingi sana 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 sana, lakini pia mtu mzima H Baba aliweza kubonga na kusema kwamba tayari kwa habari ambazo yeye anazo na ni habari ambazo tayari anaamini kabisa kwamba ni za kweli, aliweka wazi kwamba tayari mtu mzima Rayvanny amekwisha ondoka ndani ya lebo ya WCB, bali tu kuna vitu ambavyo Diamond kama sio wa WCB basi anaficha ficha hivi ili kama visifahamike, lakini kwa habari ambayo mtu mzima H Baba kama mfuasi wa Harmonize aliweza kuprove na kuweka wazi kwamba tayari mtu mzima Rayvanny amekwisha toka ndani ya record label ya WCB. So ni info ambazo ziliweza kuwashangaza watu wengi sana na kuweza kujiuliza maswali kwamba hivi ni kweli mtu mzima Vanny Boy amekwisha ondoka WCB ama tu ni misemo na maneno ya watu kama wafuasi ama kama wapinzani, maybe wanaongea tu kwa lengo la kuweza kuharibu na kuvunja record label na vitu kama vile bana. Mtu mzima Lama, jana H Baba aliweka wazi kwamba tayari mtu mzima Vanny Boy amekwishaondoka ndani ya record label ya WCB. Unahisi kwamba H Baba alikuwa anazungumza ukweli au ni story tu?
Bwana, ninavyojua mimi sina utaalamu sana na WCB, japo nina ukaribu nao, lakini sina ukaribu wa kivile. Lakini kinachofahamika ni kwamba WCB ni kwamba Rayvanny mpaka sasa hivi Vanny Boy bado yuko ndani ya WCB. Alafu pia isitoshe ingelikuwa ameondoka tungepewa taarifa ya kwamba ameondoka, lakini mpaka sasa hivi hatujaona action yoyote kwamba Rayvanny ameondoka pale WCB, isipokuwa kitu ambacho kimetupelekea tukaona kwamba ameondoka baada ya kuweza kuyaamini maneno ya mtu mzima H Baba, lakini mpaka sasa hivi hatujaona action yoyote. Labda pengine hata kama angelikuwa kaondoka kimya kimya tungeona baadhi ya emoji fulani hivi. Kwa mfano Harmonize wakati ameondoka WCB pale hakuna kituo cha redio chochote ama taarifa yoyote katika mitandao ya kijamii iliyomjulisha kwamba Harmonize ameondoka pale WCB Wasafi. Lakini pia tuliona tu baadhi ya vitu vilikuwa tofauti, tukahisi kwamba Harmonize atakuwa rasmi ameondoka WCB, lakini mpaka sasa hivi Rayvanny hatujaona emoji zozote, isipokuwa tunaona kwamba yuko WCB na yuko katika ukaribu wa WCB, na mpaka sasa hivi tunaona kwamba ameweza kuposti katika ukurasa wake wa Instagram kwamba amewashukuru mashabiki, lakini pia ameweza kutuaminisha kwamba record label yake ya Next Level Music bado iko katika himaya yake, lakini pia hayupo, hajaondoka WCB mpaka sasa hivi yuko pale pale WCB. Ameweza kutufahamisha kitu kama hicho, na naamini kwamba itakuwa hajaweza kuondoka WCB kwa sababu angeweza kuondoka, angeweza kutupa taarifa mashabiki zake, kwa sababu hakuna ubaya wowote ambao Rayvanny ameweza kufanya pale WCB ama Rayvanny ameweza kufanya pale WCB Akaweza kuwachukiza WCB na vitu kama hivyo, labda tuseme amefukuzwa kimya kimya. Hapana, isipokuwa mimi nafikia hey, hizi ni mbinu za kumweza kumuataki adui wako, kwamba unachotakiwa kufanya ni kwamba uelewe kwamba Konde Music Worldwide ni rekodi lebo nyingine ambayo inajitegemea, lakini WCB nayo ni rekodi lebo nyingine ambayo inajitegemea. Kwa hiyo kuweza kuonyeshwa ataki kama hizi ni ataki za kuweza kuchanganya mashabiki waelewe nini cha wasielewe nini cha kufanya ili mradi waweze kupata nafasi. Bwana, Nick Man niliweza kutembelea katika peji ya Instagram mbalimbali za watu mbalimbali. Habari ambayo imetrending katika peji hizo, wengi wanasema kwamba Harmonize anaiga pigo za WCB. Harmonize anatumia nguvu nyingi kuweza kuwapoteza WCB. Ndio maana Diamond Platnumz alivyotangaza show yake Ethiopia, naye Harmonize ametangaza show yake Ethiopia mwezi wa 5. Kwa hiyo wadau wanasema pengine hata hiyo show mwezi wa 5 inaweza isiwepo, ni kwamba ameweza kutumia tu akili za kuweza kumshusha tu Diamond Platnumz katika trending. Lakini pia baada ya Next Level Music kuweza kutambulishwa, tuliona mitandao mingi ilikuwa busy sana kuweza kuizungumzia WCB na Next Level Music. Kwa hiyo inavyosemekana Harmonize ameweza kutumia ataki hii ya Anjella kuweza kumtambulisha, kuweza tu kuifunika skendo za Diamond Platnumz, WCB kwa ujumla na Next Level Music.
Okay bana, yote kwa yote ni mawazo ama ni maoni ya mashabiki, maana mashabiki pia ni part ya muziki, so ameweza kucomment na kuweza kuzungumza mambo ya kwao, alafu zeni basi ikawa ni poa zaidi. E bana, mimi naitwa Nick Man, hii ni Msafi Media. Tunakuomba uzidi kutufollow pale Instagram kama Msafi Media, lakini pia zidi kusubscribe kwa kuweza kubonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii ili kupata info na bali kibao. Keep enjoying the back with us.